Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, tunakuletea taarifa zetu tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Tuko kwenye mji wa Uvira. Nikujuze tu mtazamaji wangu ni kwamba AC Company TV chaguo la wengi ilikuwa kwenye msafara ya kuelekea kwenye tarafa la Fizi ili kwenda kumuona mama yule ambaye alipata kujifungua watoto wanne na kwa bahati mbaya watoto wale walifariki. Ila ghafla tu tulikutana na mtu na kutujuza kwamba mama yule hayupo tena kwenye tarafa la Fizi, tayari alishakuwa kwenye mji wa Uvira. AC Company TV tulijitahidi kusaka namba yake na tuliipata ili tuwasiliane naye. Tulipowasiliana naye basi tulipata kumuona na tukajitahidi kupanga jinsi gani tutakuja kumuona. Utajiuliza kwa nini AC Company TV iko hapa kwa siku ya leo. Nikujuze tu ya kwamba leo ni tariki 8 mwezi wa 3 ambao ni sikukuu ya wanawake ulimwenguni mzima. Umoja wa kina mama ambao wanapatikana Finland walituma msaada wa pesa ili umfikie huyu mama kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kumbuka kwamba mama huyu siku za nyuma alizaa watoto wanne na wote wakapoteza maisha. Waliona ni vema sikukuu hii ya wanawake wapate kushirikiana naye ili kumfariji kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia ni jinsi gani msaada huu utamfikia mama huyu. Na nikujuze tu kwamba aliyesimamia kikosi hichi ni Mama Jackie, naye pia anaishi Finland. Karibu.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Naam, kama ulivyofuata matangazo, AC Company TV ni chaguo la wengi. Na kweli ni chaguo la wengi. Kwa hiyo tayari niko naye mama ambaye nilikuambia kuwa alikuwa anaishi kwenye tarafa la Fizi, alijifungua watoto wanne na bahati mbaya wote walipoteza maisha, ila sasa hivi yuko Uvira. Tutapata nafasi ya kuongea naye mawili matatu au mengi, atuambie anaendeleaje na kwa nini leo hiko hapa. Nikukumbushe tu ya kwamba tena msaada ulitoka Finland kwenye kikundi cha kina mama, na msaada huo ni pesa. Kama jinsi unavyoona pesa zenyewe ndio hizi ziko kwenye bahasha na zipo hapa kwa ajili ya kumpa huyu mama kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Leo ni tariki 8 mwezi wa 3. Wamama hao waliona ni vema washerekee sikukuu ya kina mama pamoja na mama huyu ambaye alijipoteza watoto wake wanne, lakini wakasema kwamba ni njia moja au nyingine ya kumfariji, ya kumsaidia na kusaidia pia watoto ambao anaishi nao. Kumbuka kwamba ni mama ambaye hana mume ila ana watoto. Kwa hiyo usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia ni kitu gani atakachokiongea na tutaongea naye nini na utapata kuelewa mengi. Habari yako mama?
Mzuri.
Najua tena labda kuna watu ambao walikuona siku za nyuma lakini wanaweza kataka tena wakusikie, ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwija Maombi.
Bwija Maombi, najua kwamba sisi sio wageni kwako, tuliwahi kuja kukuona na leo tena tumekuja. Unaweza kutuambia kwanza unaendeleaje?
Mie nakuwa afadhali juu ningali natunziwa tunziwa huku, ijapokuwa ningaliki mgonjwa, ningali mzaifu, lakini naendelea kumshukuru Mungu juu anaendelea kunilinda.
Hebu tuambie, ulikuwa unaishi kwenye tarafa la Fizi na huko ndiko matatizo yalikukuta ya kujifungua watoto wanne na wote wakapoteza maisha. Ilikuwaje mpaka ghafla leo tunakuona unakuwa Uvira?
Juu nilikala kule batoto wote bakaisha, bakanitunza, bakanambia sasa wende kunyumba juu hapa hauna tena kingine kitu na gisi unakuwa afadhali uende. Sasa tulikuwa na mwalikuwa ananichunga na akagonjwa, ndo tukaamua sasa turudie tukie mpaka huku kunyumba juu nikibakia kule hakuna mwatabakia kuwa ananipigia, hakuna mwatabakia kuwa ananitumikia na mimi ningali mzaifu. Ndio tukapata tunakia sie wote huku, nikaacha watoto bakubwa huko bo peke.
Na kipindi cha nyuma huku uliwahi kuniambia kwamba wale watoto baba yao sasa hivi hayupo na umewaacha wenyewe. Kwa hiyo uliwaacha kwenye mazingira gani wale watoto wako?
Niliwacha tu na wajirani na nikabachiaka bunga bwa kidogo kubwe nilipataka bwa msaada na ufranga budogo. Kama bunaisha bajirani batakuwa banabangalia angalia tu hivyo mpaka gisi ndarudia iko kwenda baangalie.
Kwa hiyo sababu kubwa ya wewe kuwa hapa Uvira ni kutaka familia iwe karibu na wewe kwa ajili ya kuchunguza afya yako, si ndio?
Ndiyo,
Na hapa ulipo ni nyumbani, familia kwa mama na baba au
ni kwa mama na baba.
ake kuna umoja wa kina mama ambao wanaishi nje ya nchi. Waliona kwanza matatizo yako, walifuata kwenye video, kwenye mitandao, waliona kwamba licha kwamba watoto walipoteza maisha, wakaona ni vema pia wao kama wanawake wakusogelee, wakujali, wakutumie chochote kile ambacho walichokuwa nacho. Ndio maana walijiunga na kukutumia kiwango cha pesa. Na sababu ya kutuma hii pesa ni kusema kwamba ikusaidie kwanza wewe mwenyewe na pia isaidie wale watoto ambao walibaki, na tatu ni njia moja ya kusherekea sikukuu ya kina mama ulimwenguni pamoja na wewe. Kwa hiyo usijihisi kuwa mpweke, siete. Kwa hiyo bahasha yenyewe kwanza ndio hii. Sasa basi niambie matibabu hapa Uvira yanaendeleaje?
Nilikuwa tunza tunza tu hivyo tu na nilikuwa naendelea kujisikia ka afadhali kadogo na ndo hivyo gisi niko hapa.
Ila kwa jinsi ninavyokuona Kipindi kile ulivyokuwa kule hospitali na hapa kuna tofauti mkubwa, si eti?
Ndiyo.
Na unatibiwa hospitali gani?
Tukwenda kule chini Kakungwe.
Nitaka nikuulize zile faktari ambazo zilikatiwaga kule zililipiwaga zote kule au daiwi?
Kule piko mwa balilipaka, wengine baliniletaka msaada, tena kule bakaanza nidai nundu, tukaitaka wengine walikuwa sasa kama watatulipia, abakukamataka telefoni, tukangoa hata siku 3 siku 4, vitu havikuendekaka. Tukakopesha kopesha zingine za watu, ndo tukalipa, tukasema bakishakia tupatia na sisi tunabarudishia.
Na wakina mama ambao walijiunga na wewe wakiwa Finlande ambao wanasimamiwa na Mama Jackie leo waliukumbuka. Kipi ambacho unaweza kukiongea kufuatana na hichi ambacho walikifanya?
Nasema asante sana. Nasema asante, Mungu abasaidie na Mungu abariki kwenye hizi zilitoka tena zingine zirudieko, na waendelee tu kunikumbuka wasinisahau, na waendelee tu na roho ya upendo, hata kama sio mie, me wakumbuke wengine. Nashukuru Mungu juu abakuniachililia, baliniunga mkono. Mungu ababariki na kuwasaidia. Asante.
Unaweza ukatuma ujumbe gani kwa wanawake wote ulimwenguni? Wewe kama mwanamke mwenzao unaweza kuwaambia nini wanawake wenzako?
Siku ya leo wote wafurahi, kwa maana ndio siku na sisi tulipata uhuru. Amen.
Mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, nadhani kwamba sura ya mama hii sio geni na historia yake umeipata sana. Ila nikujuze tu kwamba wamama ambao wanapatikana Finlande ungana na kutuma msaada kwa ajili ya mama huyu. Kumbuka kwamba mama huyu ni mama ambaye alibahatika kujifungua watoto wanne, wawili wanawake, wawili wanaume, ila kwa bahati mbaya wote walipoteza maisha. Hawakukata tamaa mama hao, waliona kwamba leo tariki 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni vema wachangie sikukuu ya kina mama ulimwenguni pamoja na mama huyu, pia wamfariji na wamuoneshe kwamba wako bega kwa bega naye. Na nilikwambia kwamba sasa hivi hayuko kwenye tarafa la Fizi, yuko Uvira. Na sababu ya kuwa hapa Uvira ni kwa sababu aje kupata matibabu zaidi na pia awe karibu na familia yake. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuongea na mmoja kati ya familia yake atuambie nini kinaendelea na mgonjwa wake anaendeleaje na mazingira mengine na mambo mengine tupate kuyajua kupitia familia hii.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Bibi ambaye inasemekana kuwa yeye ndo alikuwa anamchunga toka kule kwenye tarafa la Fizi na hapa Uvira yeye ndo kama vile msimamizi wake na yupo kwa ajili ya kuchunguza afya ya mgonjwa. Kwa hiyo tutapata nafasi ile atuambie mawili matatu kufuatana kwanza na hali ya mgonjwa na mambo mengine kadhalika. Habari yako mama?
Mzuri.
Mama unaitwa nani?
Nutia.
Mama Notia, mgonjwa wako anaendeleaje?
Ako hivyo hivyo, hayakaza.
Na yeye ni nani kwako? Ni mdogo wako, binti yako ama?
Mtoto wangu.
Ni mtoto wako wangapi?
Wa pili.
Bi Notia, kipindi ulisikia kwamba binti wako amejifungua watoto wanne, kwanza wewe ulipokeaje hiyo taarifa?
Nilifurahi, nikaomba Mungu, nikaona watoto nikafurahi, nikaomba Mungu. Na hivyo nilibalalana siku ya Mungu, siku ya kwanza pakakuya kutuchukua kutubeba Nundu.
Wale watoto unaweza kujua ni kitu gani, kwa sababu alijifungua watoto wanne, nadhani ulikuwa pale. Na wale watoto unaweza kuniambia kifo cha wale watoto kilisababishwa na nini mpaka wale watoto wakapoteza maisha?
Wale watoto wanagonjwa ugonjwa wa kifua. Walikuwa wanapumua pumua mkifua na kunyonya hakuna.
Kwa hiyo mama mzazi alikuwa hana maziwa mkifua, si ndio?
Alikuwa nayo.
Leo ni tariki 8 mwezi wa 3, ni sikukuu ya wanawake wote duniani. Je, hii tariki unaijua Bi Notia?
Sijui.
Inasemekana kwamba tariki ya leo ndo siku mwanamke naye alipataga uhuru. Yaani mwanamke naye ana uwezo wa kufanya chochote, mwanamke anaweza kaongea chochote, mwanamke yani ndo siku mwanamke alipataga uhuru. Kwa hiyo kuanzia leo huo unajua tariki 8 mwezi wa 3 ndo siku Bi Notia wewe ulipataga uhuru. Unaielewa hiyo siku?
Hivyo unaniambia nayo naielewa.
Sasa basi kuna wamama ambao wako nje ya nchi walituma msaada. Wanapatikana Finlande na wale wamama wanasimamiwa na Mama Jackie. Waliona kwamba ni vizuri sana kuchangia sikukuu ya leo pamoja na binti yako ambaye ni mgonjwa na wewe ndio unamhudumia. Kwa hiyo wewe kipi ambacho unaweza ambia wale mama?
Baendelee na hii wanafanya hii mchango. Mungu awabariki.
Unaona binti yako hana mume kule na anakuja hapa juu ya matibabu. Je, akipona atarudi kule au wewe kama mzazi unaamua nini?
Ataikala kwanza hapa.
Atabaki hapa.
Ataikala kwanza hapa siku kidogo.
Na wale watoto wake kule wenye aliacha?
Kama napenda ataenda wakamata. Kama napenda ataenda wachukua walete huko.
Huyu alikuwa ni mama mzazi wa dada ambaye alijifungua watoto wanne na wote wakapoteza maisha. Kwa hiyo amesema kwamba ameamua kumchukua kwanza binti yake ili apate matibabu sahihi kwenye mji wa Uvira. Kwa hiyo
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
ongea na bibi, narudi tena kwa dada ambaye yeye ndiye alitufanya tuwe hapa. Vipi, unasema kwamba mama anasema kwamba utabaki hapa ili afya yako ipate kuwa salama. Na unaonaje kwanza maisha ya Uvira?
Maisha ya Uvira iko nguvu, menda vumilia kwanza juu ningaliki mgonjwa, hata niende kule siakwa kwenda kushamba, siakwa kutumika, ndo ndavumilia kwanza, nikiona sana pona na kwa mzuri, ndo ninajua enda angalia sa batoto juu nibachaka bangali banasoma, hakuna gisi nipita na baleta huku na bangali kumasomo.
Ina maana kwamba kule wewe ulikuwa unafanya kazi gani ya kulima au?
Kule tulikuwa tunalima na kuchuruza budogo budogo, kukata bumangazi na ndo hivyo.
Nadhani umemsikia ameshajieleza kiundani zaidi, na sababu tosha ya kumfanya yeye kutoka kwenye tarafa la Fizi na kuwa hapa ni moja tu, alikuja kwa ajili ya matibabu. Afya yake ikiwa njema atarudi nyumbani kwake ili kuilinda familia yake. Kumbuka kwamba ameacha watoto kule ni kwa sababu wanasoma na watoto wale hawana mmiliki au msimamizi ambaye anawachunga. Nizidi tu kutoa shukrani zangu za dhati, sisi kama watangazaji wa AC Company TV, natoa shukrani zangu za dhati kwa wakina mama wote ulimwenguni kwa kupata kusherehekea sikukuu yetu. Leo ndio siku sisi wanawake tulipata uhuru na ni siku ambayo tunatakiwa tufurahie na tushukuru. Kwa hiyo wamama wote ambao wanapatikana Finland, wanaosimamiwa na Mama Jackie, natoa tena shukrani zangu za dhati kwa kuzidi kuwa na moyo mwema wa kutoa msaada, wa kujali hawa na wale, na msiishie hapo, mzidi kuwajali wengine na wengine. Mungu azidi kuwabariki. Shukrani zangu za dhati kwa wapenzi wa vipindi vya AC Company TV. Seme kwamba tukutane kwa wiki ijayo. Ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana akiongozwa na Abema Charles. Tukutane next week. Bye bye.